بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ndugu zangu mnaotufuatilia katika ukumbi wa masuala na majibu katika Faidika na Mawaidha, na kuamkieni mwanzoni mwa kipindi cha leo kama kawaida kwa maamkizi ya Kiislamu yaliyobarikiwa mema. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kisha namuomba Allah subhanahu wa ta'ala anijalie pamoja na nyinyi na wenzangu wote walioasisi ukumbi huu na wanaosimamia na kuuendeleza, atujalie ikhlasi katika tunayoyasema na vile vile tunayoyatenda, na aturuzuku subhanahu wa ta'ala kheri na mafanikio katika shughuli hii ambayo tunaifanya. Na baada ya hayo, kuna masuala yametufikia kutoka kwenu. Kabla hatujaanza kukunukulieni maneno ya wenye ilmu kuhusiana nayo, nitapenda tu kueleza kwamba baada ya kutoa ile jawabu inayohusiana na hukumu ya ndoa baina mtu aliye katika madhehebu ya Qadiani na Muislamu mwingineo, basi nimepata tasjili au rekodi ya maneno ya mmoja katika wasomi wa Kikadiani akiwa anajibu yale ambayo tumeyazungumza kwamba sisi tunawatuhumu wao kwamba si Waislamu na kwamba wamekufuru, na akawa anaonyesha kwamba kwa kweli wao ndio walio kwenye haki, na kinyume ni kwamba waliokuwa si wao katika Waislamu ndio ambao wamepotea na ndio ambao wamekufuru na wamertadi. Na kwa kweli hili linasajabisha sana kwamba hadi hii leo kuna watu wanapotea mchana, kwa maana yani hoja ziko wazi kabisa katika Qur'ani na katika Sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na kadhia ya kwamba hapana mtume baada ya mtume wa mwisho Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini watu mpaka hii leo wana itikadi hizi potofu. Ni jambo ambalo linatusikitisha kwa upande mmoja, na linaonyesha wazi kwamba watu hawa imma watakuwa hawajui nini wanachosema, kwa sababu wao kama inavyosemekana wameoshwa akili zao, yani wamekuwa brainwashed, hawajui hata nini wanachokisema. Wao wanasema kile ambacho wameambiwa waseme. Vinginevyo kama wangetafakari na wangeangalia vizuri Qur'ani na Sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hawawezi kabisa kuwa na itikadi potofu kama hii. Au vinginevyo itakuwa ni watu ambao si Waislamu kweli aslan. Hawa ambao wanawaongoza hawa wana malengo yao nyuma ya hii dawa yao, na kwa hiyo wao bila shaka hawatojali kitu, lakini wale wanaoongozwa bila kuwa wamesoma wakawafuata watu kama hawa kiupofu, hawa kwa kweli tunawasikitikia sana. Na kwa hiyo tunawaomba wote warejee katika kitabu cha Mwenyezi Mungu, wakidurusu tena upya na waangalie hizo dalili ambazo wanaambiwa kweli ni dalili zinazoonesha hayo wanayosema. Mfano ni haya ambayo huyu msomi wao ameyataja kwamba ndiyo dalili ya kwamba hapana mtume mwisho. Kwa kweli yani hata mtu ambaye kasoma kidogo tu katika elimu ya sheria kwenda mbali, basi anaona ni upuuzi mtupu, anaona kwamba hizo zote ni shubuhati, na shubuhati maana yake ni dhanna potofu, si dalili kabisa. Na mimi sitaki kuingia katika ufafanuzi wa hayo kwa sababu nimeambiwa kwamba huyu mtu ametaka kufanya dibeti na baadhi ya ndugu zetu, na kwa hiyo wao vile vile wako tayari kwa jambo hilo, na nadhani wameshaanza kufanya hilo jambo, La munadhara au debate baina yake na wao, na kwa hivyo mimi nitawatia ndugu zangu hao au nitamwatia Faris al-Maidan ambaye ni ndugu yetu Sheikh Juma bin Muhammad al-Mazrui jazahullahu khairan. Yeye kwa mashallah anazo mbinu za kutosha na ni maneno yake ya hikma anaweza kumkinaisha mtu yani kwa hoja na kwa dalili na akayaweka wazi hayo. Kwa hivyo bora tumwachie yeye, sitaki kuingia katika ufafanuzi wa hayo ili tusichukue wakati zaidi, na hilo suala litakuja, na naomba watu wote wazingatie uzuri munadhara huo au debate hiyo inapofanyika, ili wajue kabisa nini upotofu wa watu hawa. Na vile vile nawaomba hawa ndugu zetu ambao wamepotoshwa na dawa hii ya kikadiani waangalie vitabu ambavyo vimewarudi, viko vingi sana vilivyowarudi, lakini wao wameshikilia hili kwa sababu kama ninavyosema, kuna wengine wana malengo yao nyuma ya dawa hii, pengine wanajua ukweli uko wapi, lakini wao wanataka kutimiza malengo yao, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataitimiza nuru yake hata kiwa makafiri na washirikina watachukia. Lakini vile vile nawaomba hawa tunaosema kwamba wamepotezwa na dawa hii ya kikadiani warejee vitabu hivyo, waangalie namna gani wamejibiwa watu hawa, na wataona kwamba hoja zao ni hoja potofu, bali si hoja, ni shubuhati, yani ni dhanna potofu, ziko wazi kabisa kwa kila mwenye kutumia akili yake. Na wale ambao hawafahamu lugha nyinginezo, basi warejee tafsiri ya Sheikh Abdullah Saleh Al-Farisi. Yeye kwa hakika jazahullahu khairan amejitahidi sana katika kuwajibu kila hoja zao katika tafsiri yake, kila pahale penye dalili ambayo au penye dhanna ambayo wao wanaidhania dalili, basi anaibainisha wazi na kuonesha kwamba hilo kwa kweli si dalili kabisa ya maneno yao, na akawajibu vizuri sana katika tafsiri yake. Na hata hii kauli ya kwamba khatamun nabiyyin, kwamba wao wamefasiri kwamba ni muhuri, basi hiyo kaieleza katika tafsiri yake aya hiyo kwamba kwa kweli ni hoja potofu kabisa, na hakuna kabisa maana hiyo katika tafsiri zote toka wakati wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hata masahaba, hata tabiina, mpaka waliofuatia, hakuna jambo hilo isipokuwa wao ambao wamefasiri tafsiri hiyo. Na kwa kweli haiwezekani kabisa kwa mwenye kutumia akili kukubalika tafsiri hiyo. Na karne na karne zimepita, imekuwa ni ijma kwamba jambo hili la kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio mtume wa mwisho ni jambo ambalo linajulikana katika dini bila kufikiri. Yani yoyote utakayemuuliza katika Uislamu wa kawaida atakwambia hivyo ndivyo ukweli ulivyo, isipokuwa wao hawa ambao huyo ambaye wanamdai kwamba ni mtume amekuja katika karne ya 19, wakati huo ndio itakuwa tena imegeuka kwamba kuna mtume mwingine. Karne zote zilizopita hakuna jambo hili. Kwa kweli ndugu zangu, lazima tuchukue hadhari kubwa na watoto wetu tuwachunge wasije wakapotezwa na itikadi potofu hizi zitazompelekea mtu kuangamia milele, kupoteza akhira yake, na Mwenyezi Mungu atulinde. Kama nilivyosema kwamba sitaki kuingia katika ufafanuzi wa hayo, ingawa mimi nilikuwa nimeandaa jawabu ya kutosha vile vile, lakini nimefurahi kuambiwa kwamba kutakuwa na debate. Kwa sababu hiyo itakuwa nipe nikupe, yani watatoa yao yote wanaoyanuia kwamba ndiyo wanasema yanawatetea itikadi yao, na mtaona ndugu zangu Waislamu namna gani inajibiwa na kuyayuka hizo dhana zao potofu zikapotelea mbali kabisa. Hivyo hilo kabisa litakuwa biidhnillahi taala, na nawaombeni muufuatilie kabisa munadhara huu au debate hii baina ndugu zetu kina Juma al-Mazrui na wengineo ambao watashiriki naye na huyu msomi wa kikadiani ambaye anadai kwamba ana hoja na ndio anadai kufanya debate.
Na kwa kweli jambo hili la munadhara baina watu hawa na Waislamu limewahi kutokea hata hapo nyuma. Hata huyu anayedaiwa kwamba ni mtume, basi alifanya debeti na baadhi ya mashekhe kule katika nchi yake. Akishindwa basi huwa anaomba dua Mwenyezi Mungu amwangamize yule ambaye si mkweli katika uhai wa aliye mkweli. Na kwa kweli haikutokezea kabisa kufa yule ambaye alimfanyia debeti, alikaa akaishi mpaka kafa yeye kwanza. Bali yuko mmoja ambaye ndo akiitwa Thanaullah katika mashekhi wa nchi yake, alipofanya naye munadhara alisema kwamba basi wafanye mubahala, kwamba manake wamuombe Mwenyezi Mungu amwangamize aliyekuwa msema uongo kati yao kwa maradhi mabaya kama kolera na mfano wake. Na Mwenyezi Mungu akaitikia dua yake, na yeye ndiye aliyepata kolera. Inasemekana akafa akiwa yupo chooni, na ikawa ndio mwisho wake. Wakati yule ambaye alifanya naye munadhara alibaki, ambaye ni Sheikh Thanaullah, alibaki akaishi baada yake miaka zaidi au kama 40 kama ilivyosemwa katika vitabu. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, nitawaacheni mufuatilie hiyo debeti, na bila shaka yote hizo dhana za upotofu zitaporomoka mbele ya hoja zilizo wazi kabisa za kitabu cha Mwenyezi Mungu na sunna ya mtume wake sallallahu alaihi wasallam, kama watakavyozibainisha ndugu zetu. Wallahu almuwaffiqu lilkhair.